Bro, umemsikia mshikaji anamponda sana Diamond. Vipi kweli Harmonize kampita Diamond?
Yeah, Harmonize yuko vizuri kushinda hata Diamond. Yeah, alivyosema vyote ni pointi, yani ni sahihi kabisa. Sio wenyewe tunasema mule mule. Haipingwi kabisa.
Haipingwi Bana mzee, wewe ni timu gani baba?
Mimi bana, mimi timu Simba.
Wewe timu Simba.
Diamond Platnumz.
Platinum.
Namkubali mpaka Kakanyaga sana.
Umemsikia mshikaji alivyosema? Haya sasa ongea sasa hivi Diamond mwenyewe anakutazama sasa hivi.
Alafu ndo kawaida yao. Bwana kama anavyojua bwana. Wabongo kama anavyojua, wabongo wengi bana ana roho mbaya. Hata mchizi anavyoanza pale soko lake linavyoanza kuwa kubwa la muziki, kusema kweli wenyewe unajua. Maana muziki yeye ndo kafanya umekuwa mkubwa, umekuwa gharama duniani, Tanzania hapa.
Duniani hapa Tanzania.
Sababu bwana Simba bwana mimi namheshimu. Na yeye Simba bwana ana lebo kubwa WCB inajulikana hadi huko wanapoishi binadamu wenzetu, au si bwana? Ila kwa sababu watu wanachuki. Wewe angalia, wale watu wengi sana walikuwa wanamshabikia Alikiba, Alikiba, Alikiba. Sasa hivi wamehamia kwa nani? Kwa Harmonize. Huyo so hata mtaani sio bwana. Hata mtaani kama unavyojua bwana, watu wanamponda sana bana Mondi. Ila bana mimi naongea ukweli bana, Mondi anafanya kazi ambayo inaeleweka.
Tena noma.
Juzi kati hapa P Diddy kamfollow Diamond, sijui kwa sababu gani. Sijui kwa sababu gani bwana. Bana P Diddy kamfollow Diamond. Mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu jamaa kwanza kazi anafanya kazi kubwa. Anafanya nini? Wasinishike. Anafanya kazi ambayo inaeleweka bana kwenye jamii, sio bwana. Hata hivyo hizi nyimbo za kuweka sijui unaweka wa baba lao, hizi nyimbo za kucheza kila siku watu wanacheza na wanafurahia. Ila kwanza sio ngoma zake, mbona kaimba unisumbui? Ngoma imetulia unasikiliza. Kaimba ongeza. Mtu anatulia anasikiliza fresh. Yaani kama yeye sio kama hawezi kuimba zile nyimbo za kusikiliza, anaweza fresh tu anaweza. Unajua bana? Sema unajua yeye anaangalia upepo wa hela unaenda wapi? Anaimba na mtu kama vile Yope fresh mix imetoka imetoboa mpaka muziki biashara sasa hivi angalia wanataka kuimba nini?
Muziki biashara yani.
Yaani muziki biashara ambao unaeleweka.
Wewe unadhani Diamond mshindani wake mkubwa hapa Tanzania ni nani?
Mshindani wake. Bana Diamond kusema kweli mwanzo kabisa mshindani wake kwa Alikiba. Ila kutoka na Diamond anachukiwa na watu wengi ambao hawapendi tu ule ukweli. Watu wamehama kwa Harmonize, sasa hivi kashakuwa yule mdogo wake aliyomtoa aliyomvuta mkono. Wanampa kama nani yule, wanasogeza maji wamshindana na ule. Bana kama alivyosema bana, kushindana na sisi hatuweza. Hapa tutaweza, ila huko huko wanapoenda kwa matukio hatuweza. Kweli jamaa na balaa, hata kama ukiangalia ukifungua kwenye mitandao jamaa anapiga kweli kama unavyojua. Huyo mchizi hadi kashatoboa basi tu. Yaani wewe Close wenyewe amemshindwa. Wana hawapigi nyimbo, hawapigi nyimbo, hawapigi mwisho siku mtu anawaka bwana wewe, sikiliza Diamond.
Kii wapi jamaa pasua Yanga tu.
Unataka kupiga nyimbo gani hapa? Oh, mimi basi tunaenda kwa nyimbo yako wewe. Mbona hapigi nyimbo? Na nini kibao apige nyimbo zake? Yaani chuka, yani sisi Bongo tuna hii tuna roho mbaya kwa nini? Maana mwenyewe kama vile Mwenyezi Mungu naye kamjalia, ana session yake, ana lebu yake, ana mazingira yake kibao.
Mtu mkubwa kifupi yani.
Kama kawaida mtu mzito na akienda mbele watu wanakubali shughuli. Unajua?
Neno moja kwa mashabiki wa Harmonize sasa hivi wanakutazama.
Ndio moja. Bwana wewe waache tu majungu, kwani wakubali tu bwana yule kaka mkubwa.
Akubali kaka mkubwa.
Yaani yeye ndio kaleta soko la ushindani, muziki nimekuwa hela kwa sababu yake yeye. Muziki umekubadili kwa sababu yake yeye. Hata pilipili wale pilipili wa nani wale wa unani wale kutoka WCB na Tanzania mshikaji Richmavoko wale. Wameongea siku ile hadi aibu. Yaani wale ile management imeongea bana, kusema kweli bana Diamond umeheshimu sana, huu ndo kapeka muziki kidogo umekuwa dili sasa hivi. Akina Lonza anaimba kidogo anajitahidi. Yaani sasa hivi Bongo Flava na Bongo Movie. Yaani Bongo Flava ipo juu kwa kila kitu. Yaani siku na muziki ndio ipo juu. Na kidogo boxer tunajua lakini na muziki sisi tupo juu na aliyofanya nenda juu nani? Mondi,
Simba.
Okay, maliza na hili.
Simba.
Chibu sasa hivi Simba mwenyewe Platinum.
Yeah.
Bwana Diamond ana majina kibao.
Bado majina mengi.
Anakutazama sasa hivi unamwambia kitu gani?
Ah, bwana mimi namkubali sana yule muuni.
Ah, noma, noma.
Yaani hatari, mimi namkubali sana yule muuni yani.
Jamaa noma.
Yaani big up sana kwake. Dua nyingi yani kwake. Wacha wakanyage, wacha lakini anazidi kwa juu, kwa juu.
Baridi mwanangu.
Yaani kama kawaida mwanangu.
Inakuwaje bro?
Eh bwana, niko poa. Mambo ya kama kawa ni aje?
Kama kawaida. Bana, ukizungumzia Bongo Flava hapa nchini Tanzania, kuna wasanii wengi sana ambao wameishika hii tasnia nzima Bongo Flava. Kwako wewe una katika Tanzania msanii gani ambaye anakuvutia sana?
Dai bwana, yani mimi kila nikiangalia kwa sasa hivi game jinsi lilivyo yani. Yani naona kabisa Harmonize hakuna mtu wa kumsumbua yani.
Harmonize mzee?
Hakuna mtu wa kumsumbua, nakwambia yule mtoto ni balaa. Yaani ni fundi, yani kwenye muziki ni fundi. Ana kila sababu ya kuwa fundi. Dogo yuko vizuri.
Hivi wewe unaamini kwamba mwalimu anaweza akapitwa na mwanafunzi wake?
Ya hiyo naamini, yani hiyo yani naamini sana hicho kitu kipo na kinafanyika muda wote naona.
Kweli?
Ya sababu hata mimi kuna watu niliosoma nao ambao niliosoma nao wale Sasa hivi ni walimu chuo kikuu. Yule mwalimu aliokuwa anatufunza hadi leo bado anafunza shule ya msingi. Kwa hiyo yani kumpita alokufunza au aloanza kabla kwako wewe, yani hiyo ni vitu vya kawaida tu katika maisha. Yani kawaida sana.
Kwa mfano ukiambia upange listi ya watu watatu wasanii bora hapa nchini Tanzania, wewe utapanga nani na nani kuanzia namba 1, namba 4 na namba 3?
Namba 1 anasoma mzee mwenyewe Harmonize, namba 2 baba la baba Alikiba. Namba 3 kidogo nitamfikiria kidogo sababu na yeye anajitahidi zaidi kimtindo. Mondi kidogo nitafikiria. Lakini baba mziki wa Harmonize yule mtoto mimi nakupa miaka 3 mbele.
Sababu bado yupo kwenye utopolo.
Yule mtoto yani tuongee jambo lingine.
Mzee unatokea mkoa gani wewe?
Eh bwana, mimi mkoa unatokea Mtwara.
Mtwara.
Amini.
Bana Mtwara ndo maana uko upande wa Harmonize. Bana kitu kimoja ambacho kimetrendi sasa hivi, juzi Diamond na Lavalava waliachia ngoma. Hiyo ngoma walimjibu Harmonize. Kumbuka Harmonize kuna ngoma yake moja inaitwa Ushamba. Alimtaja Diamond kuwa ni mshamba. Hivi unadhani kwa nini Diamond amemjibu Harmonize katika nyimbo yake?
So alimjibu kwa sababu yale maneno yanamgonga na vile vile Diamond yani yule upashikuna ule ndo asili yake, sababu alianza kumuongelesha Alikiba sio anavaa mabwanga, sio nini utavaa ya nini kitambo yani kabla mwenzie hana hata mpango wa kumjibu. Kwa hiyo mipasho Diamond ndo asili yake. Sasa alivyoguswa kidogo akaona yes, humu mimi ndo namtaka humu. Lakini kimziki mwambii kitu. Yule dogo ana balaa.
Kwa kumbe Diamond ni mtu wa mipasho, sio?
Yule mipasho asili yake. Kashamsemesha sana Alikiba, Alikiba kana achana naye. Dakika ya mwisho Alikiba kaja kutoa dongo hili moja tu.
Watu wanasema Diamond huwa anakopi nyimbo, ni kweli?
Hivyo vitu vipo. Sema sasa kopi zake zinakuwa za maujanja fulani, ili ulielewe yanatakiwa utumie professional wa kufikiria. Kama ukiwa tu wewe mpenzi wa muziki wa kurupukia juu, huwezi kujua kwamba jamaa ana kopi. Yanatakiwa utumie uelewa hali ya juu sana, alafu ndio ujue kwamba jamaa kumbe ana kopi. Ila ukiangalia tu nimemsikiza Nyondo kaniambia nyimbo mzuri, hawezi kugundua hicho kitu.
Baadhi ya mashabiki wengi sana wa hapa nchini Tanzania katika upande mzima wa Bongo Flava wanasema kwamba Harmonize sio muda mrefu atakufa na Diamond atazidi kuwa juu. Wewe kama shabiki wa Harmonize unadhani ni kweli Harmonize anaweza ka drop
Labda hapo nikuulize swali moja. Atakufa kimziki ama atakufa kwamba yeye marehemu tunamzika?
kimziki?
Kimziki. Sababu mimi sijaziona za kufanya Harmonize hapo. Sasa sababu mtu kila siku anajaribu kufanya vizuri.
Kwa sababu ana lebo ya kwake.
Sababu kumbuka brother, mfano mdogo. Kuna watu wengi walijaribu kuondoka Wasafi kama Q-Boy. Alivyoondoka tu kwenye mziki hadi leo marehemu. Kaondoka Richmavoko hadi leo anatapatapa lakini hamna anachokifanya. Yule dogo kaondoka tu, kila siku zinavyoenda anazidi kuwa juu, siku zinavyoenda naye anazidi kuwa juu.
Kafanya makubwa.
Anakufaje sasa kwa mfano au kwa sababu gani kumfanya hapo? Yaani siku zinavyoenda naye anazidi kuwa juu. Anaanzaje kufa sasa?
Unadhani Harmonize kitu gani amepitwa na Diamond?
Harmonize kitu amepitwa na Diamond, amepitwa kwa hela.
Hela tu.
Harmonize, yani Diamond anamzidi Harmonize hela. Yaani zaidi ya hicho hamna kingine.
Ngoma gani ambayo unahisi Harmonize akiweka mezani atafunika ngoma za Diamond?
For love baba wewe. For love baba wewe. Hey, ile ngoma baba. Ogopa sana. Ogopa ile kazi.
Lakini unasema hakuna shabiki anayetoka kusini ambaye anamponda sana anayemponda Diamond.
Wapo wengi. Mtu yani wapo wengi kila mtu yani
Kila mtu na roho yake. Wapo.
hicho kitu cha kawaida sana. Wapo wengi sana wanatoka kusini ambao wanamponda Harmonize. Na wapo watu ambao wanatoka Kigoma wanamponda Diamond. Kwani mapenzi sio kwamba wewe lazima tuwe tunatoka mkoa mmoja.
Hapana.
Unachokifanya kama mimi kinanivutia mimi nitakuwa shabiki wako. So kaini ukikifanya kitu.